Hii ni mubashara michezo kutoka hapa Chapesa Media. Wana Chapesa, ni habari sahihi kwa siku ya leo, siku ya Jumapili tulivu, siku muruha, siku ya furaha, siku ya faraja, na bado furaha itaendelea. Ilifanyika juzi, jana na leo pia. Wakongwe wanahitimisha, wababe wenyewe wanasema wa kimataifa. Nipo na Mzee Saidi, habari tutazungumzia ni michezo, ila bado naendelea kusisitiza wana Chapesa Media ambao bado hauja subscribe, ni muda sahihi subscribe, share na comment content hii ili uendelee kupata habari za kimichezo kila kukicha. Hii ni sehemu sahihi inapatikana. Niko na mzee wangu Mzee Saidi tuweze kujadili ya jana aliyojiri, juzi aliyojiri na ya leo saa 10 pale Benjamin William Mkapa, nini kitafanyika. Lakini na imani kwake ni furaha, nakwambia mechi kashamaliza, kilichobakia kwenda kuchukua tu hela za mama. Mzee Saidi, habari bwana?
Salama.
Mambo anasemaje?
Poa.
Wema kabisa.
Mimi namshukuru Mungu.
Siku mbili tatu hivi sijaona. Kimbia kidogo.
Mimi nipo, niende wapi? Jana mtu kaimbishwa mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Alafu anacheza.
Alafu anacheza yule muuni yule mzee yule.
Sasa muone vipi kwani salishaona game mara ya kwanza ilikuwa imeenda tofauti.
Sio wewe utaimbishwaje mtoto kautaka na wewe?
Akasema hapa
Gamondi muuni yule. Kama mzee gani?
mwamba.
Mwamba wapi muuni yule?
Mwamba. Wewe unaona watu walijua kipindi cha kwanza hii Singida ndo bye bye.
Ndio maana Yanga wakamwambia bwana wewe fungasho unawafundisha watoto wetu uhuni.
Mtoto kautaka wewe ndio unawaletea huko.
Mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Wakona hii sasa utachokileta sio sahihi.
Kenda kuimba anasema ze
Afu kawaita kabisa hadi wachezaji njoo tucheze mtoto kautaka.
alafu anasemaje ze Congress sijui na nini asema sasa nikaona wewe mzee muuni wewe. Anaongea mwenye sherehe anamwaga maji. Unabariki watu.
Mzee Saidi, uchizi vunga siku ya jana Benjamin William Mkapa saa 11 pale Mtanange ulifanyika. Yanga Afrika, Yanga kimataifa, Yanga wazee wa uanzishaji wa mpira Tanzania, wananchi wameibuka na ushindi wa goli 2-0.
Tanzania. Afu watendei haki. Malizia kabisa.
Siwatendei yake.
Wagalatia wabishi.
Kumbe Wagalatia wabishi.
Wabishi.
Chuma mbili.
Nyinyi Wagalatia mmelogwa na nani? Nilikuwa nawaambia ndugu zangu, msicheke.
Kulogwa kivipi sasa?
Si wabishi. Kila wanaloambiwa wabishi, si wacheke hawa.
Wasiwacheke. Hawa sio.
Hawa sio.
Si sahihi bwana.
Goli moja nyie mnakuja kuwacheka hawa. Wanabadilisha muda wowote. Ndio basi tena wameshatoka. Wewe Yanga atoke. Kauli midomo yenu.
Na wao ndo wanakuwa na hasira.
Nao ndio wanakuwa na hasira. Sasa si umeona bado miezi mingapi kwenda kukutana nao?
Haya, tarehe 13.
Bado miezi mingapi?
Bado mwezi mmoja.
Sasa usifikiri ameisha.
Mateso bado yanaendelea.
Wewe usifikiri ameisha. Hao Yanga babu.
Lakini mzee Saidi, ushindi wa jana wa Yanga, unadhani pengine ile fungu ile ya kiingilio cha bure wana Yanga ndio wapeleka moyo kwenda ushindi au ni Yanga wenyewe?
Kaka, Yanga hawajaanza jana wala juzi kuingia bure. Ni nyinyi ndio mnayepaparika. Kwani ni jana au juzi Yanga wameanza kuingia bure? Au mnataka tuwakumbushe? Wameenda na manji Mwanza kule, watu wamelipiwa viingilio, wameingia bure. Mimi nawashangaa watu wao wanaingizwa bure, ndio wamezoea.
Na wakashinda.
Nyie kama mnashindwa kudeka kwa viongozi wenu nyinyi tu. Wao si hatuingii bure, kumbe mnataka mfanyeje? Waacheni wenzenu waingie bure.
Walisema vya bure vitawaponza.
Tafuteni mbinu kwa nini wanatufunga hawa. Yaani mimi nawashangaa kweli, watu wanajadili vitu vya kijinga eti wanaingia bure badala ya kujadili hawa watu kwa nini wanatufunga. Mimi naifikiria tarehe 13 tena nakwenda kuzalilika, watu wanafikiria wao kuingia bure. Inakusaidia nini wewe katika maisha yako? Wao wameshazoea.
Walisema wanahujumu mchezo.
Wanauhujumu mchezo gani? Hebu nisikilize vizuri. Ule mchezo una sheria zake, Sheikh.
Ndio.
Na ndio maana siku moja nilikwambia mtu akivaa bukta na pensi na viatu na soksi akipita barabarani watamshangaa. Aliyevaa suti hawezi kushangaa.
Hao ni kawaida hiyo.
Ni kawaida.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ule mpira una sheria zake. Wale sio kama wameingia bure. Klabu ya Yanga imelipa.
Bosi katoa mzigo wote mwenyewe, hakutaka washabiki wake wapate.
Ndio maana yake. Na wale walisema tunaomba mtulipie. Sasa sisi tunaongea vitu vya ajabu visivyokuwepo. Jiulize kwa nini mimi kaa kila siku ananifunga kakongosolewa kule Yanga.
Alikula chuma moja kule Malawi, alikula chuma moja na walirudi hapa, mpira ulikuwa unaonekana kabisa watu wamepotea njia.
Kala kule chuma moja na pira bovu kaja hapa. We badala ya kusikitika mimi nafungwa na Yanga unasikitika anaingia bure. Kawaida yao, unashangaa nini? Kipi kinachokushangaza au kipi kinachokusikitisha Yanga kuingia bure?
Kitika kwa nini Yanga mimi amenifunga mara 6? Kwa sababu ni kawaida yao, wamezoea wale. Mtoto mleavo ndivyo akuavyo.
Kuingizwa bure washazoea.
Washazoea. Wakisema wanasikilizwa. Sasa nyinyi msiosikilizwa tafakarini. Kwa nini tunafungwa kila siku na Yanga? Mnaacha kutafakari vitu vya msingi, mnaenda kuongea vitu vya kijinga. Na ndio maana watu wa Simba mimi wananichukia. Mimi kufungwa na Yanga sipendi.
Kwa hiyo wanakuchukia kwa lipi sasa? Kwa sababu
Wananichukia, si haya nayeambia. Nyinyi mnaacha kutafakari kwa nini hawa watu tushikamane na sisi safari tuwagonge. Mimi naifikiria tarehe 13.
mwezi wa 12 na siku kama kadhaa tu, yani na siku kadhaa tu zimebaki hapa kati.
Bado mwezi mmoja tulionao. Haya tunakutana nao wanatufumua tena. Tunafukuza kocha, matatu anaondoka. Aha. Kwani wewe unafikiri tukifungwa nani anayeondoka? Au unataka nikuhesabie?
Kwa Piladia nayo alicheza ile ilionyesha kule Sotini.
Sawa. Kwa Yanga halipo lile shekhe.
Ah, Mzee Saidi.
Mzee Saidi, sasa wewe naye unataka kuleta maneno yako, wewe hujui? Au wewe hujui?
Sijajua, ndio maana nataka niambie sasa, sijui.
Wewe unashangilia Yanga kuingia bure.
Ningejua nisingekuuliza.
Yanga kuingia bure kawaida yao. Na wamecheza, wewe unaiona bure yao ile.
Ndio maana niliuliza.
Wamepata goli ngapi?
Chuma 2-0.
Sasa
Aggregate 2-1.
hapo mnaenda
Uchizi Vunga anatoka jana hakuonyesha chochote kile ambao ni kiungo.
mnawasingizia wamechoma moto, wamechoma wapi moto? Wewe umeuona moto?
Ha? Kwa ile moshi inaonekana walikuwa wameloga.
Nyewe watu tushukuru timu zinakwenda zote, basi twendeni. We ulozi wewe ndo kaloge mpaka moshi uonekane bwana. Ulozi gani huo bwana wewe? Ulozi wa mpira babu, ulozi wa mpira wewe ukiombewa jioni ufiki. Wewe achana na hiyo habari babu.
Ulozi wa mpira?
Ukiombewa wewe jioni ufiki, saa 7 ukikatiza wewe mwanaume.
Bwana.
Aka. Unaongea nini bwana wewe?
Lakini umeliona goli la Captain
Nimeliona nani Job, goli zuri.
Jobu?
Huwezi kudauti goli kama lile. Huwezi kudauti goli la kona, kawai kaugonga mpira umeingia kwenye kwapa.
Goli la kwenye screen unajua la Mzee Saidi, la mbele kabisa.
Sasa watu si wanajituma? Mtu anajituma, mimi naenda pale. Taweka tu. Kwani mimi kaka, mimi Jobu namsifia simsifii? Kwa nini namsifia?
Unamsifiaga nazo.
Mchezaji mzuri.
Beki moja safi.
Mzuri yule mtoto. Simba waliambiwa leteni hela, wanapewa nusu. Sasa ndio matokeo sasa.
Kwa Jobu.
Hiyo ya zamani kabla hata hajatua yuko Mtibwa huko. Simba wanaambiwa leteni hela wakapeleka nusu. Wewe mchezaji gani mfupi? Fupi. Kamtafute wa kwako mrefu.
Kwa hiyo mchezaji alikuwa mfupi akamwacha kana.
Sisi tuna kenda kuchukua maguruguja yao yale.
Kwa hiyo mwisho wa siku leo anamkumbuka.
Wanamkumbuka wapi? Wale wanakumbukaga wale.
Hamkumbuki?
Hawa wanamkumbuka wapi? Wale tu wanaamua kunyamaza.
Umeona lakini heshima aliyomfanyia na Captain Jobu juu ya Mohamed Hussein.
Bwana wamepewa mamihela.
Kabidhiwa milioni 10 kamkabidhi.
Wamepewa yale mahela yote yale.
Milioni 10 yeye kampa nani?
Akaenda kumpa Mohamed Hussein, shika wewe. Tena kwa hasira, kamata wewe.
Kwa heshima kwanza.
Kwanza kwa heshima wapi?
Sio hasira, kwa heshima.
Yule naye baba yao kaenda kuwakumbatia wote nani mnaumiza roho yangu.
Wote jana dakika 90 zote Mohamed Hussein amezicheza.
Ila Mohamed Hussein anauma sana.
Sasa nauma nini mzee Said?
Mohamed Hussein inauma bwana wewe.
Inauma nini sasa? Lakini si umesha mwacha, wewe inauma nini sasa?
Sawa, kwani tulilazimisha?
Kwani Sibeki yupo pembeni?
Nani?
Mligo.
Sawa.
Katoka sasa kusini.
Sawa. Wewe yote wewe nitafute tu. Wewe unatafuta maneno. Haya sawa, twende unapotaka wewe. Mna sasa hivi mnawasifia kina Mligo wameshinda kule 3. Mnawasifia. Sasa wewe ngoja waje wafungwe mtawakataa wale. Toka! Mchezaji gani yule?
Sasa unamkataje na kati tayari Mligo kashaonyesha machachari yake kwenye uwanja.
Kaka, Simba kupita kaishapita.
Ndio.
Sawa.
Bado.
Simba kupita kaishapita.
Amepita.
Yaani hapo idadi tu ya magoli hatuijui, lakini Simba kaishapasua. Umenielewa sijui? Ehe. Kama Simba kaishapita haina haja hata ya kusumbua akili yako. Goli 3 ni nyingi. Unawaangalia na watu wenyewe waliokula 3 ni kina nani?
Lakini Orlando na Lupopo jana zilikuwa, Orlando alipigwa 3 kule na akaja hapa akazitoa 3, ila alitolewa kwa penalty.
Sawa.
Inawezekana matokeo akaja akabadilishwa.
Wale wakashinda 3. Basi hatujataka wenyewe kwenda
Kwa hiyo hapa ni maamuzi ya Simba kwa sasa.
kabisa, yani ni maamuzi ya Simba, wao hawajataka kwenda. Lakini kama kweli wanataka kwenda, wataulinda ushindi wao na wataendelea kuwepo kwenye ushindi wao. Lakini kama wakisema kwani mnapigwa 3, kwani si walifungwa hapa hapa Simba?
Si unakumbuka alifungua kina Pascal wao. Watu wakasema oh, Pascal wao kapewa dola kaachia magoli.
Mzee Saidi, kauli nyingi zinazozungumzika siku ya jana, japokuwa mchezo Yanga wameshinda, lakini wana Yanga baadhi ya mashabiki wanalaumu performance ya Dube imeshuka kiwango. Nini unadhani Dube kiwango kupungua au kukosa kosa za jana? Maana inaonekana magoli zaidi hata matatu au mawili ilitakiwa ashinde Dube.
Cha msingi Engineer Hersi ndiye aliyemsajili Dube, amsaidie.
Vipi?
Dube kapigwa yule.
Kapigwa nini?
Huko alikotoka kumwachia kwa wema.
Bado walikuwa wanamhitaji.
Yani roho zao baka sasa hivi bado zinawauma.
Leo zimekunja.
Roho zimekunja. Kwa hiyo kama kweli engineer anamthamini yule mchezaji, yeye engineer ndo anyanyuke amsaidie. Na kama engineer anashindwa basi amlete kwangu, mimi nitamsaidia.
Mzee Saidi, rudia, sijakuelewa. Kama engineer na
Kwani yule si ana hela yake?
Dube anayo.
Dube si ana hela yake?
Anayo.
Kama wameshindwa Yanga, wamlete mimi nimsaidie. Wallahi mimi nakwambia.
Mzee Saidi.
Yule sikapigwa. Wewe unampeleka kwa pasta, mtu kapigwa na korowani wapi na wapi? Wewe mtu kagongwa na korowani, wewe uje umpeleke kwa pasta wapi na wapi?
Unampeleka kwa pasa
Shekhe, umsaidii mtu.
kwa hata kuniambia watu wamechukua nyota wamemfungia.
Watu washafunika, yule mtoto kafunikwa, goli alioni. Goli analiona ndio hili hapa analenga, ukipiga mpira hamna.
Unaenda
Msimlaumu yule, hapaswi kulaumu.
sasa ile
Angalieni chanzo kimetokea wapi. Nyinyi viongozi wa Yanga kama mnanisikia, msaidieni mchezaji Dube, bado mashine. Sisi upande wa pili kweli tunashangilia kushuka kwake, kwa sababu ni silaha ambayo itakayofanya nini, itatuzuru sisi.
kushuka kwake. Tawauzuru.
Lakini Dube kwa sababu kazi mpira ni kazi yake, hawa viongozi wa Yanga, Engineer ni msikivu, Engineer ni mtaratibu na mwelewa wa kila majambo, amsaidie Dube. Najua watu watachukia kwa nini Mzee Saidi anasema hivyo. Yule ni binadamu, kaja kutafuta maisha.
Unajua mpaka anaomba sabu jana.
Kalia.
Anaomba sabu kaa benchi
Nakwambia nimemuona mimi mwenyewe analia Dube, mimi mwenyewe nimemuonea huruma. Dube kaomba sabu, nini nachokifanya? Nimelenga goli hili hapa, lakini nashangaa mpira unatoka nje. Bwana mimi naombeni mnitoe. Angalia sana. Angalia neno hilo. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wanatakiwa walisimamie hili. Kama wanashindwa, wanipigie simu Mzee Saidi, Dube huyo, mimi naondoka naye.
Unaenda kwa babu yako.
Haya, kwani mbali? Nachukua mwendo kasi hapa Dodoma, Dodoma naruka. Jirani tu hapo natua.
Kwa hiyo unaenda na Dube, unaenda kumsaidia na kumtoa katika kile.
Siku tatu tu, haki ya Mungu na mtume, siku tatu. Alafu ninavyomtengeneza na msimanga. Naambia sio nimekutengeneza alafu wewe ndo kaifunge Simba. Shika adabu yako we mtoto.
Ah bwana.
Haki ya Mungu na mtume na msimanga.
Kwa nataka mwambie siku ya dabi Yanga na Simba sicheze. Ila sishinde.
Cheze lakini akina alipige pembeni pu.
Hapa
Sasa wakipiga pembeni ndio atakuacha. We vipi? Wamsaidie, tuache masiala.
kweli.
Wamsaidie. Ni mchezaji mzuri Dube. Wewe jana Yanga walikuwa wanashinda 3. Mguuni kwake Dube alikuwa na goli 2. Lakini hata moja hajapata.
Zote sasa ile zaidi ya assist ya Pacome.
Si ndio maana akaomba na sabu.
Ile si anatuliza, naona ngoma inaondoka moja kwa moja kwa kipa.
Sasa yani na goli lile pale analiona. Kalia.
Kalia.
Ndio ujue ngulumbili wabaya.
Nimemwona.
Ngulumbili.
Ngolo mbili wabaya.
Ngulumbili wabaya.
Sasa ngolo mbili akina nani hao?
Ngulumbili wakitaka kukukausha wanakukausha kweli. Sicheze na ngulumbili. Kiumbe kilichopewa daraja na Mwenyezi Mungu, ngulumbili. Unaweza kaondoka bila kuaga. Yule Dube kama ana hasira. Kwanza saizi unaweza ukawa unaongea hivi kumbe keshapanda ndege Zimbabwe.
Kaondoka kwao. Sasa atatoka kesho Jumatatu ana mechi hapo bwana.
Utatu Jumatatu amechoona kosa magoli hapa na hapa. Yule anaweza kabeba mabegi kachanganyikiwa, anatakiwa akae na mwalimu wa saikolojia.
Soko?
Saikolojia akae naye pale, aanze kumfundisha.
Ili
The coming from Tanzania, this wizard witch wingi huku we sasa tulia kaa wafa mchezo nini?
kwa hiyo namgoga Kiingereza kidogo amtoe katika ile
Wamtoe saikolojia ya Kiingereza. Hata unaleta saikolojia ya Kiswahili atakuelewa wapi? Wewe bwana wewe vumilia. Siondoke. Wewe kaa tu mtaelewana na nani?
kipengele.
Kipengele kaa kidogo.
Chezaji lako Zouzoua. Zoa Zoa.
Zoa zoa.
Bwana jana kaendeleza tena ubabe na kuonyesha kabisa kwa mimi bado.
Babu
Naendeleza kiwango changu kukionyesha ndani ya Tanzania mpaka nyumbani niliitwa Ivory Coast.
yule naye yule mzee mwenzangu yule
Mzee mwenzio na kati jana mchezo ameupiga wa kutosha mpaka ameshinda mzee.
anauweka ndio. Sasa yeye sikaendelea na mazoezi.
Eh? Wewe unataka kuniambia ungefanya tizi ungemkuta Zuzu?
Zua.
Eh?
Tungeshindana bwana. Mjomba linakimbia lile.
Umeliona kwanza goli lake?
Nimeliona goli la pili.
Goli la ushindi.
Sawa, ndio limewapeleka Yanga. Msepe umemwona?
Ni mchezaji pekee.
Kwanza Msepe umemwona?
Ameonekana.
Mbona unapunguza sauti? Mshukuruni sana Engineer na Msepe. Mnapewa vilonyalonya afu mnakaa mnaongeaongea maneno hapo. Wewe nenda zako huko.
Vironyaronya nini sasa mzee?
Nenda bwana wewe.
Ngoja kwanza sasa. Vironya vironya vilulu gani?
Utajua mwenyewe. Timu zenyewe mmepewa timu gani nyinyi? Wewe mnapewa vilonyalonya huko.
Sasa mzee Saidi, ngoja kwanza.
Wewe bwana wewe.
Mechi ya jana.
Hizi timu hizi ndio walikuwa wanapewa Waarabu wenzenu, wanafumua mnakuja kukutana nao dakika za mwisho. Wewe angalia ligi za kwanza zilivyokuwa zinakwenda na hakuna mtu atakayeniamini.
Ngoja sasa. Tuanze hapo mzee Saidi.
Mnapanga matokeo yanatengenezwa babu. Usikae
Wote kuniambia hizi mechi hizo timu zilizoandaliwa Simba na Yanga wamepangiwa na Motsepe ili wapande pande kidogo waingie kwenye makundi.
unatafuta ushahidi.
Ah, mimi nauliza nijue.
Kama unatafuta ushahidi sema.
Eh?
Kama unatafuta ushahidi sema.
Sawa, nipe. Nipe ni ujue.
Upe ujue. Wewe unamuona Msepe alikaa wiki ngapi hapa? Oh, unafanya
Kwa hiyo Motsepe akaja wakachezesha draw yeye na engineer.
hata kama sio yeye na engineer, kwani yeye si rais yule?
Sawa.
Wewe nitakaloliongea mimi kafu wewe utalikataa.
Hauwezi kubisha kwa sababu ndio kibosi ameshaongea.
Sasa kumbe sasa angalieni nyinyi kamati nchi za Afrika huku na zenyewe Afrika Mashariki huku nyinyi mnaenda kuwapanga.
Mbona mnazionea?
Wewe asubuhi tunakutana na yenyewe. Babu, si asubuhi tu tulikuwa tunakutana na Misri tumeng'oka.
Mapema.
We na nini bwana?
Mzunguko hapa hapa. Kundi umeona.
Bwana we acha bwana wewe. Msepe kuja huko alhamdulillah.
Ah?
Nyinyi si mnaangalia hapa, si tunaangalia kule babu.
Lakini kuna watu wanasema Silver Striker ni timu ambayo jana au kiuhalisia ni timu ambayo ni ngumu kweli kweli kwenye uchezaji zaidi hata Msingizini.
Sawa. Wale ugumu wake uko wapi? Wewe unaweza ukauelezea ugumu wake kidogo.
Bado ndo nataka nijue kwako wewe ulivyoiona mechi tofauti wa hao wawili.
Ugumu wao wale wanacheza kwa kulinda sana goli lao.
Silver Striker.
Na ukisogea kwao wanakupigia mirefu, mipira mirefu. Na ndo kocha wa Yanga alipokuja kujichanganya, akadundwa goli moja kule.
Zile ndefu. Yule Romain Folz.
Sasa yule si alijichanganya mwenyewe kufanya sababu za bila kutumia akili. Wewe uongei na wenzio, umekaa huko tu umekuwa wewe iteite.
Sasa afanye hesabu bila kutumia akili kumtoa mchezaji kumweka mchezaji hajafanya akili.
Sasa unaenda kumtoa yule nani French Cola sijui yule aliyomtoa nani. Kenda kamuingiza yule, kenda kamtoa yule beki wa pembeni.
Israel Mwenda anamuingiza Max, anamuingiza Ikua.
Israeli Mwenda anamuingiza kuwa.
Anatoa beki anaweka kiungo.
Watu wakasema ndo hapa hapa tua. Toka bwana hatukutaki.
Mzee Saidi jana habari kwa umma ametanda tena kuwa mrithi wa Patrick Mabedi ameingia tayari. Ni kocha kutoka Ulaya anaitwa Pedro Gonçalves.
Unajua ngoja nikwambie. Kocha waliokuwa naye Yanga ndio yule kocha mkuu yule waliomfukuza.
Kocha mkuu alikuwa Romain Folz, ndo aliofukuzwa.
Yule aliyofukuzwa.
Kocha msaidizi alikuwa ni Patrick Mabedi ambao ndo jana kawapa ushindi na kuivusha kuingiza makundi Yanga Afrika.
Sawa. Na ndio maana walikuwa bado wanahangaika kutafuta kocha.
Ndio.
Kocha ndio huyo hapo wamemleta. Lakini shida kubwa ya hao wazungu wanapokuja kwetu, shida yao kubwa, wao wanachukulia kama vile wako Ulaya.
Kama
Wako Ulaya. Wachezaji watoke majumbani kwao waende kwenye mechi. Mnafungwa.
sasa wanatokaje sana nyumbani kwao na kati wale wana kampu yao Avic hapa wanao Avic Town sikupo.
Ulaya si ndio wanavyofanya? Kwani kilichomfukuzisha
Roman
nani huyu kocha Gamondi ni nini?
Gamondi
Si alikuwa na wacha wachezaji wanaenda kula kuku.
walikuwa wanaingia wote kula cha.
Wakaenda wakakutana na msema ovyo. Msema ovyo Julio. Julio akaanza kuwapigia viongozi wa Yanga, jamani nyinyi watoto hawa tunaona huku wanazurura.
Tunapitana nao, tunapishana nao.
Tunakutana nao huku jamani. Shauri yenu mara tatu mara mbili watakaona oh tunapotea.
Watashuka ndo wale chuma alienda kukandwa ile.
Mwenyewe Gamondi mtu wa kugonga glasi ndefu. Acha wewe uone hata ule mdomo ulivyobabuka babu, glasi ndefu ile. Kama hivi jana unaambiwa mpaka alikuwa anakumbatia chupa.
Ah, kwa ajili ya ushindi.
Sasa mpaka nakumbatia chupa.
Masanza nakusikia lakini.
Mimi hataki nisikie hata nifanya nini?
Kweli kocha wake anagonga chupa?
Kwani kunywa ni dhambi?
Ah, ngoja kwanza. Jana kweli kocha wake kagonga chupa?
Lazima tumeshinda. Sasa kama nimeshinda nifanyeje? Lete.
Pale kocha lile babu lile linavaa nguo nyeusi kama limefiwa kila siku.
Yupi huyo? Yule msaidizi wa
Lile nakuta Musa Pau Ndanda sijui papa. Lile ndo limefanya, afu lile limeenda kumnongoneza kipindi cha pili kile.
Papa Ndao, yule Papa Ndao.
Toa yule, toa yule. Weka huyu, weka huyu.
Weka tena watu.
Goli zote mbili zimerudi faster na penati juu. Oh, unafanya mchezo ni.
Chama anaendeleza ubora. Toka kafika Singida anapiga magoli kila kukicha.
Bonge la penati.
Kila mechi yeye ndo anakuwa.
Bonge la penati. Sasa pale si yupo huru. Timu haina mashabiki ile.
Eh?
Ina shindikizo la mashabiki ile.
Kwa hiyo huko alikuwa anashushwa chini kiwango na mashabiki.
Huku mashabiki kama Simba ndio mpaka kumtukana.
Kwa hiyo mzee Saidi.
Kwani hawajamtukana Chama?
Sawa.
Sasa kule anacheza yuko huru, hakuna anachokiwaza. Simba na Yanga unawawaza wale walioko kwenye mabenchi kule wamekaa. Yaani ukicontrol hapo wakifanya unajua hii imeitika.
Na ukikosea,
Huyo toa faster. Na hiyo ukisema toa ukiiweka tu masikioni umepotea.
yani kile unachokifanya unaonekana bado unakosea. Kile unachokipiga unaonekana bado haupo kwenye fomu.
Kaka. Wamekanyaga, ukiuliza ujue tayari. Ukishaona wanaanza kunong'oneza, kwani wenyewe wageukagi kwenye mabenchi wanaenda kuangalia, wanajua nani anaitwa?
Wanaenda.
Utasikia wewe unaitwa.
Ile wanapoanza kuita ile sabu, anageuka kwanza.
Lile likishanyanyuka lile anazuga. Kama yupo mwenzie karibu, wewe tayari huko umeitwa. Unatoka. Mwingine anashukuru, mwingine anajua da, ile niliyokosea pale ndio unahama sasa.
Ndio hii inaniita. Kwa hiyo pale Chama kumbe kule anaendeleza ubabe wake na ubora ule wa Simba kwa sababu mashabiki Singida haina. Na hata kama wapo ni wachache na bado na viwango vya wachezaji wao maana keki iko juu.
Haina. Ni wachache. Kiko juu na wanakubaliana nacho. Anacheza hana pressure. Ana pressure gani pale? Lakini ukienda Simba, ukienda Yanga, ukiwa unacheza mpira unawafikiria kwanza wale waliokaa kule.
Chama kila mechi anashinda.
Kina Saidi kule wataanza, nikikosea moja tu.
Toa huyo.
Kwani hawakumwambia atoke Shemaloni? Sasa unakumbuka ile toa huyo.
Anawachomesha.
Kila akifanya hivi kocha kageuka bwana, kwa shabiki, toa yule. Watu toa, toa. Ndio anatoka anaingia Kalabwa. Ndio tunaenda kupata goli la pili. Kocha yule anaonyesha, anasema mmeona dakika ya ngapi?
Muda umeisha, muda umeisha.
Muda umeisha, mimi nakong'otwa hapa hapa kwenu.
Ile ilikuwa na Almasri ile.
Mmebebwa. Sio Almasi, ni Maalmasri wale, sio. Wale walikuwa sijui nani wale.
Ya kimataifa ilikuwa.
Ilikuwa ya kimataifa ile.
Sio hadi mkati ya fujo.
Si ndio ile wakapigana. Mimi sikutia fujo, mimi nitapigana uwanjani bwana. Ubavu wa kupigana uwanjani.
Sasa si Simba,
Mimi sawa walipigana, sio mimi.
wewe si upo. Si mwanachama lakini hata ukiwa katika mashabiki wa Simba muendi, si na wewe uendi?
Mimi ndio sawa. Sawa.
Mkifungiwa na wewe unafungiwa?
Sawa.
Si ndio shabiki wa Simba?
Haya, lakini ndio muangalie.
Nini?
Kaa kila siku mnapigana pigana bila sababu za msingi. Mnapigana tu, mnapigana, mnakongoswana. Mayanga hayo yameenda. Oh, kwa nini wanalipiwa?
Walitegemea vya bure, watatia fujo, watafanya vitu ambavyo havieleweki, lakini siku ya jana hakuna cha fujo zaidi ya kuishabikia Yanga yao na kuipa hamasa zaidi mpaka kubadili matokeo.
Wewe nisikilize. Watu wanasema, unajua watu wanasikitisha sana. Wanasema ile ya kuingia bure ni viongozi. Lakini la hasha, sio viongozi.
Ya kuingia bure ni viongozi, sio viongozi.
Sio viongozi, sio viongozi. Wazee wa Yanga ndio walienda kuomba uongozi wao. Jamani, twendeni tukaihamasishe timu, tunaomba mtusaidie tukaihamasishe timu yetu.
Kumbe walikaa nao chini.
Walijua wakitoka hawana pa kuweka sura zao. Kwani unafikiri majinga Yanga? Majanja. Kanalalaga kanawaza Simba.
Kwa hiyo ina maana kama wangeweka viingilio mashabiki wangekuwa wachache.
Wangekuwa wachache.
Wangetoka Yanga.
Wasingeingia wengine. Sasa wangetoka ingekuwa wangekuwa fedhea kwao.
Yanga makundi wasingeiona.
Katoka, sisi tumetoka ndio tuna timu nzuri.
Na uwanja ulifurika jana mzee Saidi.
Tuna timu nzuri, uwanja lazima Kwani wewe unafikiri wa Yanga peke yake?
Mashabiki waliitika jana. Full house ilikubali.
Msafara wa mamba na kenge wamo.
Kumbe wengine walikuwepo.
Tulienda tumeangalia mpira bwana.
Mzee Saidi ndani ukaona hamna.
Hatuwezi kuacha.
Msafara wa mamba na kenge wamo.
Lazima tuchungulie wote.
Mimi kwa mimi binafsi mimi sikwenda, nilikuwa zangu kazini.
Ndio najua linaelea.
Ila kuna watu wameenda wa kutosha wengi.
Wa kutosha tu. Wale wale walisema hivyo vya bure mbona vina madhara na wakaenda.
Wakajua ngoja tena wengine wameenda saa 6. Mimi sinakaa nao nyumba nyeupe pale mapema tu saa 6. We mechi inakuhusu, wewe uzalendo.
Mishabiki au mapenzi ya mchezo Simba.
Uzalendo wewe. Simba na Yanga mna uzalendo nyie? Mna uzalendo mna na.
Mzee Saidi, Yanga Africa na Azam FC kwa mara ya kwanza imeanzishwa, imepanda daraja 2000 na ilianzishwa 2004, imepanda daraja 2008 na hisi ubingwa wa kwanza wa ligi alichukua 2010 na
Ile Azam ilishaanzishwa siku nyingi.
ilishaanzishwa siku nyingi, lakini sasa sisi tumekuja kuigundua sasa pale
Tena uwanja wao uwaga unapita kabisa kwenye uwanja wao. Uwanja wao wametia madongo hawa yapi? Yapi pale unaponifuataga ofisini pale.
yapi pale ndo liko Azam
Huku sikuna shimo limechimbwa lile la reli.
ile la chini.
Sasa hapa walipoweka magari ndio ulikuwaga uwanja wa Azam. Miaka dala
Ni muda mrefu, lakini kwa sisi tuliokuja kujua
Haina haja hata ya kuyasema hayo yote.
imefuzu sasa, ni mara yao ya kwanza wameshatengeza historia.
Unalazimisha maji yapande mtungi. Halo.
Azam analazimisha. Azam analazimisha maji kupanda mtungi.
Sasa kwani wewe unataka nisemeje?
Mzee Said,
Wewe unataka nisemeje?
goli 9 aggregate goli 9 unasema maji yamepanda mtungi.
Kamfunga tani, kamfunga nani 9.
KMKM na inashiriki mara kibao shirikisho.
Hongera sana Azam, wameshinda magoli 9. Si ndio unachokitaka? Peleka hivi hivi babu ende akaione zaka za kazi.
Zaka.
Anasema mimi si shangilii, si pongezi Azamu, nazipongeza Simba na Yanga. Sawa, mimi nimekubali na ndizo timu ambazo nazo zijua na kuwa nimeziona.
Kwa hiyo Azam
Azamu imeanza juzi. Sasa kwa kuwa wamekwenda, haya, hongereni sana Azamu.
wanasema analeta kombe la shirikisho.
Asubutu. Kama kashindwa Yanga, kashindwa Simba, wewe twendeni huko, tunaenda kuchujana huko. We Msepe kafanya kazi. Mimi hakuna mtu atakayeniamini Chapesa. Hakuna, lakini Msepe kafanya kazi.
Saidi kama mimi unaniacha nje ya panda hapo.
Na nakuacha njia panda sasa. Kama kweli ni nguvu zetu, twendeni. Si tumepita?
Ndio.
Twendeni.
Na draw tarehe 3 na mwezi wa 11 na
Twendeni. We asubuhi tu tulikuwa tunakutana na Waarabu. Nitajie timu hata moja mwaka huu iliyokutana na Mwarabu.
bado huenda makundi
Sasa. Sasa ndio huko. Huko hakuna pa kukwepea.
ni lazima
Kisu na mfupa lazima ugonge tu.
unakutana nacho.
Na wewe bwana wewe. Huko sasa ndio kwenyewe huko.
Wote wanne tumetengeza historia ya Tanzania. Timu zote nne zimepita.
Mimi nimekuuliza swali.
Shirikisho mbili, ligi kuu mbili, nani klabu bingwa mbili.
Achana na habari ya shirikisho kupita. Nimekuuliza. Katika hizi timu zote safari nani kakutana na Mwarabu?
Hakuna bado.
Kwa nini?
Sasa si ndio wale walivyopanga?
Msepe.
Musepe kamaliza kazi.
Msepe.
Kawavuta.
Msepe. Mshindwa wenyewe. Mungu na mtume, mshindwa wenyewe. Nyie mnaangalia hapa, angalia kule. Wewe ile ilikuwa nganganga asubuhi tu hawa hapa Waarabu wamekuja. Kama sio Yanga Simba.
Lazima kutana naye.
Yaani utamgonga huyu, utamgonga huyu Mwarabu huyu hapa. Ndio unavuka unaenda kwenye makundi.
Lakini Simba zote zilikuwa anapitaga.
Simba sawa. Kwani mara moja. Lakini saa nyingine naye akifika na kwama.
Zaidi ya mara 8. Anakutana nacho.
Anarudi.
Kwa hiyo Motsepe ndo kabeba, kabibeba taifa letu.
Msepe, Msepe. Msepe.
Mzee Saidi bwana
Wewe mama anapotoa hela unafikiri mjinga yule mama. Mama ana akili. Yaani katika marais waliopita, mimi nakwambia ukweli, katika marais waliopita, huyu mama ana support michezo. Wewe kutoa hela ile sio mchezo babu.
Hela nyingi. Na anasikia linazidi.
Nyie mnashindwa tu kumsupport bi mkubwa, lakini bi mkubwa anatoa hela yake. Ile hela ya nani? Ya kwako wewe? Si ya bi mkubwa ile. Ana support, anapa vilabu vyote. Yoyote atakayefanya vizuri mimi nawapeni. Na yeye akamwambia ukitoa draw mimi simo, lakini ukishinda nakupa bakshishi yako. Hiyo yote ni nini?
Kuhamasisha.
Kuleta radha kwenye mpira, kuleta radha, kuleta hamasa katika football.
Kuleta hamasa.
Ya Tanzania. Ndio maana unakuta watu wanajituma. Msepe alikuja hapa yule. Wewe utaacha niongee mengi, wewe achana na mimi bwana wewe. Kaa mna mimi. Wewe unasemaje? Lete kipindi kile habari nyingine.
Tumalize kana hii bwana Mzee Saidi.
Tumalize ndio utaacha niongee maneno mengi.
Tunamaliza.
Wewe mkubwa yule kamwambia Msepe unaniletea Waarabu kila siku bwana mimi wewe. Hebu niache kwanza na Waarabu. Hebu pita pita huko. Barani Afrika huko pita huko. Lete niende nikakutane nao huko mbele huko.
Kwa hiyo kwa mapema utakuja kunidhalilisha mimi.
Unanidhalilisha, unaviumiza vilabu vyangu.
Unanishusha kwenye linki mie.
Unanichusha kila siku, watu wanapambana. Mimi nakuuliza swali. Wewe umeanza kufuatilia mpira muda mrefu.
Sawa.
Ehe. Yaani ukicheza na huyu, ukicheza na huyu, unaanza kwenda kwenye makundi. Lazima ukutane na nani?
Mwarabu lazima muhimu. Na Misri, Sudani, Morocco ndo watu wao.
Ndio watu wao wanazichekesha timu za Afrika Mashariki.
Wakina Yanga ndo mara nyingi walikuwa wanakutana hapo, wanaishi hapa hapa.
Sasa kumbe ndio unatakiwa uangalie.
Tena mara ya kwanza wanabomolewa, ya pili.
Ndio hiyo tunasema kiweka viongozi wa mpira wenye kujua mpira wanatengeneza fitina bado asubuhi. Kaka, makundi ni fitina. Tacha tuseme maneno mengine mbali.
Kwa hiyo kule sasa ndo nataka mkaonyeshe kiwango sasa.
Sasa kule
Unaweza au huku ulikuwa tu ndo unaenda na mbeleko?
Umenielewa kumbe?
Ah, hapo nimekupata Mzee Saidi.
Umenielewa?
Kule ndo kuonyesha kiwango chako.
Na ndio maana Waarabu siku zote Waarabu huwa wanaanza na vibonde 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 vibonde.
Alafu wanakuja wanakutana wenyewe wababe kwenye makundi pale.
Wanakuja wenyewe kwa wenyewe. Tayari na mzigo wameshapewa, wameshaona kwenye wale vibonde kuna nani mzuri, wanachukua, wanachukua, wanaimarisha timu. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio nakupata Mzee Saidi.
Wakishaimarisha timu, sasa nyinyi huku ushatoka, ndio wanakuja kwenye wale vibonde ndio wanachukua.
Na ndio maana naona kwenye hesabu kama engineer alicheza na akili za viwango, kwa sababu aliona bora niingize bure nipite nikaingize mzigo wa hela makundi.
Kaka, mimi nikimsifia injinia watu wanakasirika.
Sasa kwa nini akasirike na kati kama anafanya kitu kizuri inabidi uongee Mzee Saidi?
Na haya yote haya kusema sijui tumechaguliwa katibu sijui nani mjumbe sijui nani, ndio yanayozisaidia vilabu vyetu hivi. Kule kwenye vikao na wenyewe wanatoa hoja. Sio unamchagua mtu kazi yake kwenda kushika shavu. Yeye akipewa mayai na chipsi kala kashiba, anajua watajua wenyewe.
Anawasaliti.
Anawasaliti. Ndio kazi ya uongozi. Kaka, mimi nitakuja kusema mengi, mwisho atakuja kuniambia hebu njoo unayapata wapi wewe haya. Lakini sio unayapata wapi, unatizama. Mbona mwaka jana haikuwa hivi? Hata mwanao anapokuwa unatakiwa umkague.
Mwaka huu ni kweli. Mbona anapita kwenye viwango tofauti, njia tofauti.
Huyu mbona yuko tofauti? Ujue hata mkiwa mnakula mwanao mgulugulu unamjua tu.
Ngulugulu.
Yaani mkiwa mnakula unajua huyu mgulugulu huyu hafai huyu. Unaanza mapema, unaanza kumwambia mama yake huyu mtoto mapema huyu.
Alishakuwa mbaya.
Kama mwishe mgulugulu yule mtundu. Haogopi, yani wala haogopi. Kuja kwako kukuvamia wala haogopi. Hata nishamwambia mke wangu mwangalie huyu mtoto huyu. Mtoto mtundu.
Ngulugulu.
Huyu mgulugulu huyu analukaluka huyu.
Mzee Saidi, tumalize na hili. Wana Simba saa 11, saa 10 Benjamin William Mkapa naye anakuja kumaliza kiporo chake dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Kule kashashinda goli 3-0, leo anakuja kufanya hitimisho, yani wanakuja kumaliza kiporo chao. Unaizungumziaje mwana Simba wako? Tayari kapita au mchezo ambao ni dakika 90?
Nimemsikia beki wangu wa kutumainiwa, mchezaji wangu wa kudumu Shomari Kapombe captain.
Captain Kapombe ambao yuko kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora Afrika.
Ndio liliobakia penzi langu Simba pale.
Ah, suluhisha msema Abraham bwana. Au Abraham.
Abrahamu mwanangu yule.
Ah, yule mtoto wako yule huyu mapenzi ya
Bana Shomari Kapombe ana mtoto wa kike kafanana naye babu. Huyo Esther. Nimemuona bana amefanana na Kapombe.
Sasa si mjukuu wako tayari. Tuachane naye huyo.
Yule ataenda kuolewa na mwishe. Sasa ni hivi. Sisi tulishashinda.
Shapita.
Huku tunakamilisha tu. Labda litokee. Labda, lakini tayari kwa kushinda tulishashinda.
Ilitokee nyingi sana zile.
Lakini mpira una tabia chafu. Lolote linaweza likatokea.
Na matokeo matatu.
Lakini kwa 100% si tumeshashinda.
Simba kapita.
Au 99% sisi tumeshapita. Goli tatu ni nyingi, mpaka watupige 4. Kweli sisi tumesimama na Rushaina na Maturubai na yule nani yule mwingine yule Selemani nani yule, achana na Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Hapa kuna mtu mmoja ana jina kama Mahema, si ndio Maturubai na wewe?
Mahema.
Huyu nani huyu?
Au nani Kamara?
Kamara. Bwana wewe, wote wapo.
Huyu hapa anapiga hapa anasaidiana na Kagoma kwa muda mwingine anapanda 8 anashuka hapa 6.
Alafu kuna mtu anaitwa Matatu. Acheki. Unakuta kaweka mikono mifukoni, dogo nichukue mpaka kwenye mikono yangu. Teremsha chini, sina viatu. Katia namna hii Afu anaangalia kwenye benki anavuta kama sababu.
Afu kwani ashangilie yule?
Sasa unashangilia nini? Timu anakuambia bado. Unashangilia nini? Na mwenyewe timu anakuambia bado. Yeye mwenyewe anakuambia timu yangu bado. Nyie mkitoka hapo mnamshika mtu mnampiga na mabao. Kocha mwenyewe anakuambia hapa bado.
Hajaridhika na kiwango bado.
Sijalizika na kiwango. Nyie huku ndio barabarani mnatembea mmeshatanua vifua. Mna hamu na mpira wenu.
Sasa sinafanya vizuri.
Na ndio maana wenzenu tukisema mpira Simba sio ule, msitupige na mabao. Au makocha wenyewe wanaokuja wanakuambia mimi hapa bado, wewe unashika bao unaanza kunipiga. Timu imecheza chini ya kiwango chao.
Sio sahihi.
Hatujaona pilau tuliolizoea kosa. Unaisema vibaya Simba. Hii ningekuja hapa.
Kama mimi nasema
Alafu hakuna neno linalonikera, unasema unaisema Simba vibaya. Hivi unakisemaje kitu unachokipenda vibaya? Unakikosoa ili kikae sawa.
ndio.
Watu mpaka tunafika kubaguana. Wewe huyo sio mwanachama, wewe huyo sijui nini.
Pata mzee Said.
Kwani nyie mmeambiwa mwende mkapigane pale?
Washangilie. Sio magoli.
Lakini mtu anapotoa maoni yake usiyabeze, hebu yakae uyatafakari. Sio mnatumwa tu mnaenda kupiga wenzenu.
Mpira ni jambo.
Watatoka wale viongozi mpira fulani. Ndio maana nawaambieni hivi, mpira starehe na uifute hii. Na leo naenda kuweka bando, nisipoiona usije kamwe kunihoji. Wanakela. Wanazingua, mimi nakwambia kweli, wanazingua. Lazima tuwaambie ukweli. Mpira sio ugomvi, mpira ni maoni na mpira ni kupeana haki bini haki. Kwa bwana mimi mtu fulani hajanifurahisha. Sio ndio iwe sababu basi ati ya mtu kumchukia. Unamchukia kwa sababu gani? Na waliozianzisha wote hawapo duniani. Sote tumelisi. Kuna nani aliyoianzisha timu?
Zikuta. Mmezikuta.
Wote tumezikuta, tumezaliwa ng'aa mie Simba, ng'aa mie Yanga. Mnakaa mnapiga watu na mabao, mna kitendo kile kimenikera zaidi.
Kwa hiyo mmerithi.
Kama ningekuwa niko madarakani mimi, wote wale ningekamata.
Ha?
Na mpaka leo wasingetoka.
Au mashabiki?
Akamuna mtume vile.
Wao wanachapa wenzio?
Wale walienda kumpiga yule baba
Yule nani yule na malaika?
yule malaika, unampigia nini wewe mwenzio? Kakutukana? Hapana. Kasemaje? Kwani mpira ugomvi? Umeshindwa, ondoka. Umeona mimi naongea vibaya, toka. Mimi niko kwenye starehe, starehe ile naona inanikera, mimi siwezi kuondoka, niione mpaka mwisho. Lazima ninungunike, nitoe ya kwangu ya moyoni.
Kwenye madhaifu unasema, kwenye usahihi
Madhaifu yapo. Sasa huyu kocha mwenyewe kaja juzi kakwambia mimi bado, mie nani niseme tayari?
huwezi. Lazima ukiri
Tufike sehemu tukubaliane watu wa Simba kuwa tumeyumbishwa, timu yetu imeyumbishwa kwa muda mrefu, tumenyanyasika.
kwa muda mrefu.
Mnakaa mnavitafakari vitu vya mtu kuingia bure kwenye mechi yake. Tafakari tarehe 13 iko jirani, nafanyaje asinifunge huyu? Mnatafakari kuingia bure. Kawaida yao wamezoea. Wenzenu wanadeka, nanyi mnadekea wapi? Nyinyi yatima.
Ha? Bosi si upo?
Utajua mwenyewe bosi nani? Nyinyi yatima. Nyinyi toeni hela zenu mfukoni na ilipeni kiingilio mwende mkaangalie.
Eh bwana.
Nyinyi yatima.
Pesa hakuna.
Hamna, mna hela tu kwenye klabu.
Mmeishiwa.
Chukua hela yako kalipie. Huyu anayeingia bure usimuulize. Yatima hadeki.
Yatima?
Hadeki anadeka kwa nani? Wewe mimi nitamwisha atakuja kudeka kwako.
Baba yake mdogo.
Wewe nenda zako, utamwambia kwenda huko, babako alikuwa na mdomo sana.
Eh bwana, hii ni michezo kutoka Chapesa Media. Nilikuwa na mzee Saidi tukizungumzia habari za kimichezo. Jambo sahihi lililopo, tunaomba wana Chapesa Media, ni jambo la kulifanya. Katika content hii unachotakiwa kusubscribe channel yako pendwa Chapesa Media, usikose kushare, kulike na kucomment katika hii Chaneli yako au katika content yako hii. Hatuna la zaidi, tunawashukuru wanachapesa wote, asanteni sana.